Ni maombi yangu Mungu akukumbuke, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, ambaye wakati wote unakuwa na kiu ya kujifunza neno la Mungu, wakati wote una kiu ya kumtafuta Mungu, wakati wote una kiu ya kujua zaidi kutoka kwake. Bwana Yesu akubariki sana. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri, na leo ni siku yetu ya pili ya mfungo wa siku 12 ambao tuko nao madhabahuni, na siku hii ya pili tunaombea mwezi wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku ya pili tunaombea mwezi wa pili. Jana ilikuwa ni siku ya kwanza na tuliombea mwezi wa kwanza, na tunaenda hivyo mpaka siku ya 12 tutakuwa tunaombea mwezi Disemba, yani mwezi wa 12. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu sana, ameanza kutenda na anaendelea kutenda. Neno ambalo tunasimama nalo kwa leo na kwa wakati huu linapatikana kwenye kitabu cha Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno hili lipate kibali mbele zako, lipate kibali kwenye maisha yako. Unakwenda kufanikiwa, mtu wa Mungu, unakwenda kuona mkono wa Bwana kwa kiwango ambacho roho yako itafanikiwa. Na ndio maana wakati wote na majira yote tumekuwa tukitamani sana kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu, ili tunavyofanikiwa ndani, tunavyofanikiwa kiroho, ndo vile ambavyo matokeo nje yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? The way ambavyo utazidi sana kumtafuta Mungu, the way ambavyo utazidi sana. Okay, wanafunzi walipata kumuuliza Yesu, wakamwambia, Bwana, tunaacha vitu vyote, tunakufuata wewe, tutapata nini? Tuambie, tutapata nini? Yesu akawaambia, mara 100 duniani na kisha uzima wa milele. Mara 100 duniani na kisha uzima wa milele. Kwa nini? Kwa sababu wameacha vyote wakaamua kumfuata Mungu. The way ambavyo unawekeza zaidi muda wako kwa Mungu, the way ambavyo unawekeza zaidi mambo yako kwa Mungu, muda wako ambavyo unautumia vizuri katika maombi, unautumia vizuri kwenye kusoma neno lake, ndio vile ambavyo unajilisha ndani yako na roho yako inakuwa bora zaidi, wokovu wako unakuwa bora zaidi, mahusiano yako na Mungu yanakuwa imara zaidi. Na baada ya hapo, vile ambavyo unafanikiwa ndani ndio vile ambavyo utafanikiwa nje. Kwa hiyo matokeo ya nje ambavyo tunakuona ni matokeo ya ndani, ama kilichopo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hii haipingiki kabisa. Unavyoonekana nje ndo vile ambavyo ndani yako upo. Na neno liko wazi, nasema awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, ama aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo the way ambavyo upo ndani yako ndo vile ambavyo upo nje, na hata matokeo yako ya kesho yanatengenezwa na maamuzi yako ya leo. Kwa hiyo unachokifanya siku ya leo, unachokipanga siku ya leo, kama unawekeza kwenye maombi, unawekeza kwenye neno lake, unamtafuta Mungu, unatumia muda mwingi, unafunga, ni matokeo ya kesho. Tutakavyokuona kesho ndo vile ambavyo unajibidiisha leo. Kwa hiyo zingatia sana hili. Neno la Mungu kwenye Mathayo linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Hii inamaanisha kwamba muweke Mungu mbele kwenye kila jambo. Ukimweka Mungu mbele kwenye kila jambo, akakaa ndani yako. Anasema nabisha hodi, yeyote atakayenifungulia nitaingia kwake. Ukishamruhusu Mungu aingie ndani yako, ajae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo ya nje yataonekana. Utabarikiwa kwenye kazi, utabarikiwa kwenye biashara, utabarikiwa kwa watoto, utabarikiwa kwenye mahusiano, utabarikiwa kwenye afya. Utamuona Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu amewekwa ndani yako, amekaa ndani yako, amepata nafasi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki kwa kusikiliza neno hili. Baadaye jioni tena tunaingia kwenye maombi na tunaendelea kuomba, tunaendelea na maombi madhabahuni. Mungu akutie nguvu, endelea kujitia nguvu, endelea kufunga, endelea kutafuta uso wa Bwana, na Mungu atakuzukia kama nuru iangazavyo katikati ya giza. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu akutunze.